Yesu asifiwe, wana wa Mungu, na wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo nilikuwa na somo fupi ambayo nilikuwa nataka nifundishe, kwa sababu watu wengi wanajikuta wanapitia majaribu, hawajui kwa nini wanapitia majaribu mazito kuliko wengine. Katika maisha ukiona uko unapitia majaribu mazito mazito, majaribu ambayo wewe pekee unajiuliza, kwa nini mimi niyapitie haya? Kwa nini mimi nione majaribu mazito kama haya? Kitu cha kwanza unatakiwa ujue kwa nini unapitia majaribu mazito. Kwa nini unapitia majaribu mazito? Cha kwanza kabisa, shetani huwa hafuatilii mtu ambaye hana kitu kikubwa ndani yake. Ukiona majaribu yanakuwa ni mazito kwako, vita inakuwa ni nzito kwako, ujue tu ya kwamba kitu ulicho nacho ni kikubwa zaidi, kikubwa zaidi. Unajua, ukienda kutizama mpira unakutanishaka timu kama Real Madrid au tuseme Manchester, kipindi Ronaldo alikuwa yupo ndani. Kuna muda unakutanisha Ronaldo mpira wake ni kama vile unayumba yumba sana, lakini analindwa na watu watatu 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 au wanne wanne. Unakuta Messi analindwa kama mfalme, anachunga kwa sababu anajua huyu jamaa tukimpa mpira, tukimwachia mwanya kidogo akishika mpira, basi ametufunga. Ametufunga kabisa. Kwa hiyo wanakuwa wanamlinda kabisa, wanasema hapa hapa tukimwacha huyu jamaa tumefungwa kama watoto. Ndivyo na wewe ulivyo katika familia yako. Yaani wachawi wamewekeza uchawi wao wote, wamewekeza kwako. Yaani wameachilia familia yote, wanakufuata wewe tu. Wanajua wakikushika wewe, wameshika familia yote, kwa sababu wewe ndio unatakiwa wakomboe familia yako katika umaskini. Wewe unatakiwa wakomboe familia yako katika shida na tabu ambao wamezipitia muda wa miaka mingi. Ndio maana unaona majaribu yote yanakufuata wewe. Ndio maana unaona vita zote zinakufuata wewe. Ndio maana unaona hautulii, haukai wiki nzima bila majaribu. Vita inakuwa ni nzito kwako, majaribu yanakuwa ni mazito kwako. Kwa hiyo shauri yangu tu ni kwamba wakati unaona majaribu yamezidi kwako, vita imezidi sana kwako, usikate tamaa. Wala hakuna sehemu nyingine ya kukimbilia, unatakiwa ukimbilie kwenye kirago. Piga magoti umwombe Mungu. Kaa chini, funga na kuomba Mungu akuzidishie nguvu za kuweza kushinda hizo jaribu yako. Ni njia pekee ya kushinda. Ni njia pekee ya kushinda. Ni wewe kupiga magoti na kujiweka mikononi mwa Mungu na kumkabidhi Mungu maisha yako. Ukakubali kutawaliwa na Mungu, ukajitolea katika kazi ya Mungu. Naamini tutashinda. Na jaribu yako utaishinda na utaikomboa familia yako. Kwa sababu majaribu yako unayopitia yanaonyesha hatima yako ilivyo kubwa. Majaribu mengi unayopitia yanaonyesha hatima yako ilivyo kubwa. Na wachawi, nguvu za giza hawapendi kukuachilia kwa sababu wanajua wakikuachilia tu familia yako yote imekomboka, yote imeokoka, yote imepata faida. Wengine wanasema tukimwachilia Bwana kanisa imerudi kusimama vizuri. Kwa hiyo usione jaribu yako ilivyo kubwa. Yesu alisema, njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hakusema huyu na huyu aje. Amesema njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Sasa wewe umelemewa na majaribu, umelemewa na vita, umelemewa na shida, mkimbilie Yesu tu. Barikiwa sana, Mungu akubariki. Lakini kumbuka tu, mkimbilie Yesu, atakusaidia. Yesu atakupa nguvu za kushinda hizo jaribu yako, na wewe utafikia mahali pazuri. Bwana Yesu akubariki sana. Amen.